Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislam, kwa hii dakika chache kabla ya sala nitazungumzia ama nitataja al-adab ambaye inatakana Muislamu anapoelekea misikitini. Tulitaja kadhaa na tukafika adhabu 13 ambaye ni at-tabkiru ila almasjidi. At-tabkiru ila almasjidi bimaana kuenda misikitini mapema. At-tabkiru ila almasjid, Muislamu kuelekea misikitini mapema kwa kuwahi sala. Hiyo ndio adhabu 13 hii, ili apate takbiratul ihram, takbira ya kuanza sala pamoja na imam, na inapatikana ujra kubwa ambaye aliyotajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man salla lillahi 40 yawman fi jama'atin, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote anayesali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa muda wa siku 40 akiwa anawahi takbiratul ihram, takbira ya kuanza sala, huandikiwa ujra ama kinga mbili. Muislamu anaposali siku 40 jamaatan kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hapo ni muhimu sana. Man salla lillahi inamaanisha mtu akisali asali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, asisali kwa ajili ya kujionesha ama kutafuta sifa. Ndio anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla lillahi 40 yawman yudriku takbirat al-ihram, yoyote atakayesali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa muda wa siku 40 ikawa katika jamaa, anasali na jamaa huko akipata takbiratul ihram, takbira ya kwanza sala, atapata kinga mbili. Kinga ya kwanza ni kinga dhidi ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kinga ya pili, kinga dhidi ya unafiki. Muislamu akisali siku 40 jamaatan kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anasali jamaa siku 40 akiwa anawahi takbiratul ihram, atapatiwa zawadi mbili, kinga mbili. Kinga ya kwanza atakuwa free from hellfire. Ya pili atakuwa free kutokana na unafiki. Hiyo ni muhimu sana. Muislamu akizoea kila wakati akikuja msikitini akiwahi takbiratul ihram. Kwa sababu gani Mtume alisema siku 40? Inamaanisha Muislamu akifanya bidii atekeleze sala siku 40 jamaatan, baada ya hiyo siku 40 itakuwa rahisi kwake kuendelea na jamaa, kwa sababu mwili imeshazoea na akili pia imeshazoea. Ndio Mtume anasema 40, wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alayhi, ni nyepesi kama Mungu atakufanyia nyepesi. Adhabu ya 14, ilqa'u salami, kutoa salamu. Muislamu anapokuja misikitini anatoa salamu. Kuna salamu aina mbili, moja ni tahiyatul masjid, moja ya pili ni kusalamia Waislamu wenzako. Salamu ni mamkizi ya Kiislamu katika mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mtu anapoingia misikitini kuanza kusali kwanza rakaa mbili ya tahiyatul masjid. Hii ni sunna ambaye ni lazim Muislamu anapoingia msikitini anasali tahiyatul masjid, kisha huwapa salamu waliomo ndani ya msikitini baada ya kumaliza tahiyatul masjid. Hivyo ni heshima kwa misikiti, umeshaheshimu misikiti kutekeleza tahiyatul masjid kabla ya kuwapa salamu waliomo ndani ya misikiti. Baada ya kusali tahiyatul masjid ndio unapeana salamu waliomo ndani ya misikiti wenzako Waislamu. Adabu ya 15, siyanatul masjidi anil hirafi watakassubi, kulinda misikiti dhidi ya biashara na shughuli zingine za kidunia. Kulinda misikiti dhidi ya kufanya biashara ndani ya misikiti na shughuli zingine za kidunia. Misikiti unapaswa kulindwa dhidi ya biashara, kazi ya kujipatia kipato na shughuli nyingine zote za kidunia kama kuuza, kununua na kufanya kazi mbalimbali ndani ya misikiti. Lengo unatafuta dunia. Yote imekatazwa, kutangazwa ama kuuzwa ama kununua ndani ya misikiti. Misikiti imejengwa kwa sababu ya sala na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, amepokea kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mukiona mtu anauza ndani ya misikiti au kununua ndani ya misikiti, semeni Mwenyezi Mungu asikubariki. Mkiona mtu anauza ama ananunua ndani ya misikiti, mseme ama muambieni Mwenyezi Mungu asikubariki, asiweke baraka ndani ya hiyo biashara yako. Na mkiona mtu anatangaza kitu chake kilichopotea ndani ya misikiti, mwingine amepoteza saa, simu, anatangaza nimepoteza kitu fulani fulani, unafaa muambie Mwenyezi Mungu asikupatie, usipate tena, haruhusiwi. Ya 16, adamu takhsisi makani lissalati fil masjidi. Adamu takhsisi makani lissalati fil masjidi, kujitengea ama kujiwekea nafasi fulani ndani ya msikiti, sehemu fulani mimi nasalia, hiyo pia imekatazwa. Kila sala sehemu fulani ni yangu, hiyo pia imekatazwa. Sehemu maalum ya kusali misikitini, hiyo pia imekatazwa. Muislamu akiingia msikitini akipata nafasi katika safu anaingia. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza Waislamu kujitengea sehemu maalum ya kusali ndani ya misikiti, kwani kufanya hivyo inaweza leta ama kusababisha mtu kutafuta umaarufu ama ria. Watu waseme fulani anasali tu pahali fulani, hiyo ni yake, hiyo hairuhusiwi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza Waislamu kufanya hivyo. Badala yake Muislamu anapaswa kusali mahali popote akiingia msikitini, akipata nafasi anasali. Hiyo ni adhabu ya 16. Kwa mtu akisema sehemu fulani ni yangu, inaleta mgogoro ama uhasama kati ya wasallini.
Sijui kama mulisikia mara imetendeka upande ya Jamia Mosque, kuna mtu anajiwekea anasema hii nafasi ni yangu. Mpaka siku moja mtu akakuja kukaa akaanza ngumi, akasema hii nafasi ni yangu. Hiyo haruhusiwi. Jambo lingine, kuweka jacket ama imama, unaweka unaenda kutembea, unaenda kukaa kwa kukunywa kofi ama kukula chakula, unakuja wakati ukisikia iqama unakimbia ili upate nafasi yako. Hiyo pia hairuhusiwi. Alhaqu liman sabaq. Mtu akikuja hata akiona umeweka mkeka, kama hakuna mtu anaruhusiwa atoe aweke kando, kwa sababu hairuhusiwi. Jazakumullahu khairan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.